Hali gani? Halmashauri ya wilaya Monduli ni wilaya inayoishi jamii ya asili ya kabila la Wamasai kwa wingi, inayojishughulisha na shughuli kuu za kilimo, ufugaji na uvuvi. Kwa miaka mingi, halmashauri ya wilaya Monduli imeyatumia maonyesho ya Nane Nane kuwafikishia wananchi elimu kwa njia rahisi ya ufugaji na kilimo cha kisasa, na hivyo kuwasaidia wananchi wengi kupata mbinu mpya za kilimo na ufugaji. Karibu katika makala fupi ya maonyesho ya Nane Nane mwaka 2025. Na pia kwa moyo wa dhati, karibu kwenye banda letu la halmashauri ya wilaya Monduli kujifunza mengi kuhusu maendeleo ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Jina langu zuri ni Lydia Lazaro. Wilaya ya Monduli ina wakulima wengi wanaojihusisha na kilimo cha mazao kama mahindi, alizeti, ngano na maharage. Mazao haya hulimwa kwa ajili ya chakula kwa lengo la kuboresha hali ya kiuchumi ya wananchi. Twende tukatizame miongoni mwa mazao yanayolimwa kwa wingi katika wilaya ya Monduli. Na kwa upande wa mifugo, Monduli haijabaki nyuma. Monduli pia kuna wafugaji wazuri wanaofuga ng'ombe wa maziwa pamoja na nyama. Na hawa ni baadhi ya ng'ombe wako malishoni kwa ajili ya kupata chakula. Na kabla sijatia nanga katika makala hii nzuri, mkuu wa wilaya ya Monduli anatoa wito kwa wananchi wote na wakazi wa wilaya Monduli kushiriki maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika katika viwanja vya Themi Njiro jijini Arusha.
Kwa majina naitwa Gloriana Julius Kimati, mkuu wa wilaya ya Monduli. Napenda kuchukua fursa hii kuwakaribisha wananchi katika maadhimisho ya siku ya Nane Nane ambayo tunategemea yaanze tarehe 1 hadi tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2025 katika viwanja vya Themi jijini Arusha. Niwakaribishe wananchi kuja kujifunza teknolojia katika masuala ya mifugo, uvuvi na kilimo, ambapo hapo pia mtakutana na wadau mbalimbali wa masuala haya ikiwemo kwenye usindikaji, uzalishaji na utafiti pamoja na wanunuzi wa mazao yanayotokana na kilimo na mifugo. Kauli mbiu ya maadhimisho ya sikukuu ya Nane Nane mwaka huu inasema kuwa chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Karibuni sana kwenye banda letu la wilaya ya Monduli. Tutajifunza mengi, tutapata mambo mengi mazuri. Karibuni sana.
Naye mkuu wa divisheni ya kilimo, mifugo na uvuvi Bi Pamela Ijumba anawakaribisha wananchi wote kujitokeza kwa wingi kwenye banda la halmashauri ya wilaya Monduli katika maonyesho ya Nane Nane yanayofanyika viwanja vya Themi Njiro kujifunza mengi kuhusu kilimo, mifugo na uvuvi.
Divisheni ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi inayo furaha kuwaalika wadau wote wa sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda vinavyoongeza thamani ya mazao, mashirika ya umma, binafsi, vikundi na vijana na wanawake, taasisi za utafiti, wajasiriamali pamoja na wananchi kwa ujumla kushiriki maonyesho ya Nane Nane 2025. Maonyesho haya yatafanyika kama kawaida katika viwanja vya Themi Arusha, yani Njiro, yakilenga kuonyesha teknolojia, ubunifu, utafiti, huduma bora na bidhaa zinazohusiana na mnyororo wa thamani kwa kilimo, mifugo na uvuvi. Tunawakaribisha mjitokeze kwa wingi kujifunza mbinu bora, kuonyesha bidhaa zenu, kushirikiana na wadau wa maendeleo, kujenga mtandao wa kibiashara. Karibu tulime kwa maarifa, tufuge kwa tija na tuvune kwa faida. Maonesho ya Nane Nane lengo lake ni moja tu, kuhakikisha wakulima, wataalamu wa kilimo, mifugo na uvuvi tunaenda kutoa teknolojia mbalimbali ambazo tunazifanya ndani ya halmashauri zetu. Hivyo basi nawahimiza Na waomba na wakaribisha katika maonyesho hiyo. Tukumbuke kabisa kauli mbiu ya mwaka huu inasema, chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Karibuni sana.
Nikushukuru wewe uliokuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale hitimisho. Asante na karibu zaidi na tena na tena kwenye banda la halmashauri ya wilaya Monduli kujifunza mengi. Asante sana.